Abandu ba Marani wairira buya mulembe embuya muno Abagusii mwatoire omugambi muya Dr. Fred Okengo. Omugambi muya niwakoreta osukuru, omugambi muya niwakoreta amache, omugambi muya niwakoreta ebara. Na sasa sisi kuleta hii mambo yote, tumeanza ile safari ya kuunda serikali. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Sisi tunasema asante sana. Jana umetupa huyu kiongozi, na leo tumekuja hapa Marani na tumeelezwa hapa Marani ina historia kabisa, inaitwa Enda Yenjogu. Kwetu nasema Enda Yenjofu, Enda Yenjogu. Na hapa kila Mgusii ametoka hapa, si ndio? Ukitaka unaweza pata hapa Machoge, unaweza pata hapa Basi, unaweza pata hapa Girango, unaweza pata hapa Nyaribari, hata wale hapa Getutu wako. Sasa leo tumekuja hapa na uongozi wa kitaifa, sababu umetupa kijana wenu huyu Matiang'i jana, na jana ndio tumeanza kuunda serikali. Safari imeanzia Gusii Stadium. Nataka niwaulize ninyi kama mko tayari na umeamua tutembee pamoja tuunde serikali. Leo tuko hapa kuconfirm kama hapa kwenu mmeamua ni one term ama two term. Tukisema harambee, nataka nisikie jibu mpaka William Ruto ujue anatuangalia. Umeona ile TV? Nataka mkisema one term muonyeshe kidole kimoja, Ruto aone. Harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, mumeamua. Nasikia amesema atakuja anunue vijana hapa, ati analeta kitu inaitwa Nyota, pesa kidogo kidogo apewe vijana ati wamrudishe two term. Leo naambia vijana wa Marani, hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto bana. Hiyo pesa ni ya World Bank, ni benki kuu ya dunia. Hiyo pesa ni yenu wa Kenya, mukule, lakini kura mutasimama na Dr. Matiang'i, mutasimama na Riggy G, mutasimama na Kalonzo, mutasimama na Wamalwa. Jana vile watu wameona wameamua Kisii, nasikia Ruto hajalala bana. Amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze, ameze asimeze, hata ameze Brufen ni one, hata alete nyota ni one, hata alete jua ni one, hata alete mwezi ni one. Mumeamua bana. Semeni mbaya, semeni mbaya. Hata aweke mawe ni mbaya, hata ameze Brufen ni mbaya. Mumeamua jamani. Asante, Mungu awabariki.